Wanangu, nimewaiteni hapa niwaambie, si mnakumbuka kwamba kuna barua ililetwa hapa ya Sikuzani enda kuolewa? Kana Sikuzani siku zile alibisha sana, alikuwa hataki kuolewa. Lakini baadaye nikaongea naye Sikuzani akanielewa mwanangu, amekubali sasa hivi kuolewa. Kwa hiyo hapa ndoa ipo. Simon mwanangu.
Na mama.
Sasa ufanye mpango ukaongee na yule mchumba, utaratibu ufanyike.
Ah, mama, kwenye kusula wewe niachie mimi. Mimi nitampigia simu mshenga wake ili naye atupe mwongozo tujue huyu jamaa atafika saa ngapi. Maana pia imekuwa jambo la heri. Unajua katuheshimisha. Maana dada aisee ni alikuwa anapuyanga sana. Kwa hiyo jambo kama hilo limetoka, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mama, sister, blaza hapo. Tusietane kama mchezo wa nini unaita fumbo hili. Fumbo wenyewe hamna hata mtu anajua kulitegua si nini. Tuambizane mahali kwanza, mzigo uko chini hapa, maana wote wana familia si. Hayupo mtu baki hapa, tuelekezane mzigo vipi na vipi, vipi na vipi, tusije tukaita mambo uswahilini tena.
Sasa wewe hapa tupo kwenye mambo ya kupanga mambo ya ndoa. Mali ya nini? Mali baadaye.
Hodi. Mama, shikamoo. Wifi mama. Shem mzima. Simon, naomba kuongea na wewe.
Jamani, mama, yani sio kwamba nimevunja kikao. Endeleeni, mimi kwanza nimalizane hapa na bibie. Yani imekuwa jambo la neema leo.
Simon, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Mama, narudi.
Mama, namchukua Simon.
Basi haya.
Kobe mkubwa, ngoja mimi niondoke madi tuandende mazingira nikaite na wanangu.
Haya.
Unajua passport hapa. Ngoja nige kitaba.
Haya mwanangu. Haya.
Mama. Haya mimi naolewa. Naomba mama unipodoe. Si unajua hii ndoa. Nataka iwe pambe hatari ili mtani kote wazibe midomo yao.
Haina shida.
Mama usimamie vizuri. Na mwambie kaka Ibilisi, Simon wote wasimamie vizuri mama, niolewe vizuri, yani ndoa yangu ipite vizuri.
Haina shida.
Mke wangu unaenda wapi sasa?
Nyumbani.
Shida nini mke wangu? Kwa kitu gani ambacho wewe mpaka kunakufanya wewe unashikwa na hasira unataka kuondoka? Vitu vingine bwana, tukae chini tuongee. Haya mambo yanaongeleka.
Ngoja nikwambie mwanaume, usione nimekaa kimya. Hapa nyumbani niko naletewa maneno kibao nakaa kimya. Nilichokopo nataka ni kitu hichi kimoja, uthibitisho. Na leo ndo nimeshaupata. Kwa hiyo naondoka zangu nyumbani.
Odi odi.
Bora kaka umefika.
Shemeji, wewe mwanaume mwenzangu. Unajua maumivu ya mapenzi. Sawa, sikatai nimekosea. Sisi binadamu tunakosea, tuna mapungufu. Hebu kaka, hebu naomba ongea naye, nampenda sana. Nampenda.
Okay, sawa. Hivi unajua kauli yangu ya mwisho kuongea na wewe tulivyokutana siku ile ilikuwa kauli gani? Nilikwambia mara ya mwisho nitakapokuja nyumbani kwako nikimchukua dada yangu na kuondoka. Nilikwambia usiku wa deni tunauchelewa kukucha. Na ukijua kukopa lazima ujue nini maana ya deni. Deni lipo mpaka siku ya kufa. Na leo hii ni hatima, leo imekamilika. Naondoka na dada yangu. Dadangu tuondoke.
Please.
Niache.
Ya ghafla hata siamini kama umekuja mpenzi wangu. Ah, jamani.
Sikiliza nikwambie baby.
Naam.
Yaani kuanzia sasa hivi nimekuja kuchukua mazima.
Wow. Ah. Baby, unajua hii ndio nafasi ambayo mimi nilikuwa nasubiri siku zote. Na unaonaje tukaenda kuishi wote?
Hilo sio swali. Yaani nimekuja kuchukua mazima tuenda kuishi nyumbani kwangu. So najua nilikuwa nimekuhisi sana.
Kweli. Nimefurahi kuona.
Twende.
Sasa si nikawaage au tuondoke?
Sina nao.
Tuondoke.
Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba, karibuni.
Baba shikamoo. Asante baba yangu.
Mbona hivyo na mabegi na nini? Imekuwaje tena huko?
Ni kweli baba yangu. Ila nimeona mateso anayopitia mdogo wangu yamekuwa ni makubwa sana. Ila kuhusu kwamba kujua sana, mengine tunaweza tutazungumza ndani baba yangu.
Una kitambulisho chochote kutoka kwa mumeo?
Baba, mimi kusema ukweli, kwa yule mwanaume mimi siwezi tena kurudi. Kwa niliyopitia mpaka kakangu akayaona kwamba amechukua uamuzi mimi wa kwenda kunichukua kule, sio madogo.
Karibu dada yangu. Karibu nyumbani kwetu.
Sana.
Ah, baba yangu, tuingie na tuzungumza ndani baba yangu.
Haya, ngoja tuyamalize ndani.
Oa kaka. Vipi ndugu? Dada kibao kuna kichwa. Tatizo nini mzee?
Yaani some, ni story ndefu sana. Story ndefu. Huwezi amini mke wangu kaondoka. Mke wangu kaondoka, kaja pale na kaka yake kamchukua winja winja kaondoka mke wangu. Yaani hapa nawaza. Da, yani hata sijui nifanyaje. Nilikuwa nampenda sana.
Sasa huyu kwa nini kakake mpaka anakuja anamchukua na yule naye anaondoka? Ujichukua uamuzi wote ule.
Mimi nichukua hatua gani kaka? Kaja kaka yake nikazania mambo, tutakaa chini tutaongea. Kaka yake naye wale wale.
Kwa hiyo mpaka kakake anakuja anachukua anaondoka naye. Wewe ulikuwa hivi ndugu yangu vipi wewe?
Sasa mimi ningefanyaje kaka?
Ila Ila kusema kweli, ila sema bora. Ndio kwa nini? Kwanza mshukuru Mungu.
Ah?
Shukuru Mungu kwa nini? Mkeo. Tatizo wewe naye chinga chinga nyingi. Hujui mkeo ndani yake, tuulize sisi. Mimi mkeo mimi namjua. Yaani mkeo kabla hujamuoa, mimi namjua yule. Ni watu kwa umemuoa. Mimi nilikuwa nacheka tu, nilikuwa nakucheka nilijua tu itatokea. Na kweli imetokea. Umeona hapo katika familia yao. Kwanza mkeo cha kwanza. Mkeo ni malaya.
Kumbe malaya.
Sikilize mimi. Mimi mkeo mimi namjua.
Ah.
Kuna siku moja nilikuwa natoka kwenye harakati zangu. Nikakutana na ndinga V8 kali ya black. Nimemwona mkeo anatoka kwenye ile ndinga. Anatoka na kukutana na mimi. Nikamwita shemeji. He, shemeji yangu. Akaingia kwenye nini? Akatolea nyekundu hizo, nyekundu tano. Kwani nilienda kula bata hatari hiyo.
Ule msanii
Sasa hiyo bora hiyo. Kuna siku mimi kanisimamisha njiani tumekutana. Eti wewe shemeji, ehe ulikuja pale nyumbani, ehe ulikuwa unaniambia sijui Jacobo alikuwa anataka kuniambia nini? Unataka kuniambia kuhusu Jacobo nini? Nikamwambia hamna chochote, nilikuwa nataka nikwambie tu maswala ya kazi kazi tu ya Jacobo, sio chengine chochote. Ah, ila shemeji yangu basi nipatie namba yako ya simu. Nikamwambia wewe, mimi si shemeji yako mimi, unaniomba tena namba ya simu ya nini?
Wewe nakuomba namba.
Nakwambiaje? Mimi mwenyewe alikuwa ananitaka. Alafu sasa katika story familia yao wameungua. Ndio mimi nilikuwa nakucheka wewe.
Ah, sasa hapo kaka, hiyo ndo kubwa.
Mimi ndio nilikuwa nakucheka.
Ukaungua.
Sikia.
Acha noma, unajua unanitia pressure unajua.
Amna, nakupa ushauri. Achana naye. Sio mwanamke kabisa. Achana naye. Na bora ulivyoachana naye.
Noma.
Kwanza ule mtoto wa skuli ulikuwa unatoka naye guest mtoto. Ah.
Ah.
Mr. Jacob.
Chako ndani.
Wewe bwana wewe. Ah, una hatari sana.
Na
Wewe.
wewe unajua vitu vyangu mimi.
Sikia sasa.
Upepo wa Galaxy.
Acha mawazo, sawa? Wewe kuwa huru. Relax. Kwa mambo yako kama kawaida.
Ah, uhakika.
Mzee wa pasi. Au sio?
Yaani hapa sasa hivi ndio umenikumbusha. Hapa sasa hivi umenikumbusha. Ngoja kwanza nielekee kwa wifi yako.
Mr. Jacob.
Ah. Sasa mwanangu.
Nakubali sana. Poa poa.
Pamoja mwanangu.
Fresh. Mimi ndo some TZ. Hey. Yaani uombea aliyenifundisha. Hey. Yaani namshukuru yule rafiki yangu Bochokani. Yaani yule ni mbea balaa. Yaani nataka niwe kama yule na nimpite. Nyinyi hiyo bado. Hiyo ni bado. Kwanza yule shemeji yenyewe mzuri. Mimi mwenyewe namtaka, nilikuwa namtamani. Sikashaachana naye. Ah, lile goma nalichukua lile. Unamwacha mtoto mzuri kama yule. Haya. Baadaye.
Ah, sister yake. Kusha kucha tena. Nataka niende kupambana huko. Si unajua tena asubuhi.
Basi hamna shida kaka.
Basi jitahidi dadangu. Kama ni chakula cha kupika kipo ndani, nitapika chai utakunywa. Mimi ngoja niende kapambane pambane mchana, naweza nikaja na chakula cha mchana. Sawa dadangu?
Basi hamna shida, maana ndani yenyewe hamna maji. Namalizia hapa kufagia afu nikachote maji.
Basi sawa, jitahidi mama yangu. Tutaishi tu, ndo maisha yetu. Sawa eh?
Hamna shida kaka.
Ah, basi tuko pamoja dadangu.
Haya.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Sheikh Omar Makoti. Mimi ni mshenga ambaye nilikuja kumfungisha ndoa binti Sikuzani. Naona vijana mmekaa mkao mzuri wa kumpendezesha Mungu, lakini na ningependa pia mwaka ujao na nyie muwe mmeoa au na nyie mjiingize katika ibada ilikuwa sahihi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kama nyie vijana mbele hapa, nanyi mtafute jiko muoe kama dada yenu alivyopata ndoa. Najua jambo hili ukizungumzia ndoa ujue unamzungumzia Mungu. Manake ndoa ni kitu ambayo, yani ni hatua ambayo ya safari ya mafanikio kwa binadamu kati ya mwanaume na mwanamke.
Habari zenu?
Habari zenu jamani.
Salamu.
Sisi ni maaskari kutoka kituo cha kati. Dada, mtumia yuko wapi hapa?
Faima, Ibilisi mwenyewe ni yupi? Huyu hapo dada.
Afande, unamkumbuka yule kijana?
Namkumbuka vizuri, alikuwa na kesi ya madawa ya kulevya na hapa sasa hivi yuko chini ya ulinzi, anaenda jela.
Haya, sasa beba huyu, mimi nabeba yule.
Simameni.
Bi mkubwa, bi mkubwa. Da, pasha kwa noma huku nje.
Kuna nini tena jamani? Kuna nini?
Mama, kijana wako ana kesi ya kumtia mwanafunzi mimba na hii kesi ipo moja kwa moja jela, haina maelezo.
Mwanangu.
Afande, beba huyu, beba huyu, tuondoke.
Mimi bwana siwezi kufanya hivyo.
Tuondokeni.
Jamani afande, tunaomba tuzungumze kidogo afande. Afande.